Endelee.
Kwa majina najulikana kama Sifuna,
Niende nisearch.
Yeah.
na nikianza kutaja jina langu Sifuna, naona wanaume wengine ni kama wanataka kuhara.
So hebu tupatie namba.
Mi nashangaa, kwani hiyo jina imekuwaje ni jina mpaka inakata watu mara, eh?
Unaweza ni ndo ni text nitakusave hapa, si ndio?
Yaani wataki kusikia. Na mimi nitaishi kuwaambia mimi ni Sifuna na Sifuna ndio mimi mpaka mshangae.
Stamina.
Stan.
Nataka niwaambie hivi, kwa watu wenye wanasema Babu Owino pale Embakasi alibeba magoons. Akibeba magoons, wewe ulikuwa wapi? Na wakati alikuwa anachukua magoons, mbona hukwenda kumstaki? Kumaanisha wewe ndio ulikuwa guni wa kwanza, umekuwa guni wa kwanza. Wacha kutuambia ati alikuja pale Embakasi akachukua magoons akawapeleka huko. Kama kweli alichukua magoons, kumaanisha kuna evidence.
Sasa halafu niende YouTube
Chukua evidence, peleka kwa CID, waanze kuinvestigate Babu. Na Babu mwenyewe ikiwa alitoa hao magoons, alikuwa kwa self defense yake. Kwani ulikuwa unataka apigwe mapanga akiangalia? Yeye ni mwanaume, alizaliwa mara moja na atakufa kimoja. Wachaneni na huyu mtoto. Mimi nashangaa watoto wadogo kama Babu Owino, kama Sifuna, wamefanya watu Kenya mzima, wale watu wenye wanasikika, watu wenye wanajua, yani miaka yao iko juu, wanahara usiku na mchana, hawalali usingizi. Mimi nimesikia hapa karibuni wanatafuta Sifuna. Nataka nikwambie Sifuna, umetengenezewa kitita cha pesa. Nimesikia unatengenezewa kitita cha pesa.
ama nitakutext unitumie.
Yeah, text.
Nataka nikwambie tunakutaka hadi kwa ballot box.
Sawa. Text hata kama ni WhatsApp.
Tunakutaka hadi kwa ballot box. Wacha vile unaogopa serikali. Sisi hautakuwa na amani na sisi. Hautakuwa na amani na sisi. Tunakuhitaji mpaka kwa ballot box. Nasema hivyo kwa sababu tunataka tujue 2013 na hii tu 2027.
Sikuwa na
2013 tulikuwa na Mudavadi. 2027 tuko na wewe. Kwa kura za Western, ni nani mbabe pale? Hata kama hutasapoti wale wengine wa mlima, kama hutasapoti Ruto, tunakuhitaji kwa ballot. Kwa ballot itaturudisha sisi jamii ya Mulembe tujue nani mbabe kati yetu yako na Mudavadi. Cha pili, na nyinyi Riggy G, nataka niwaambie vizuri, mnatuambia Kalonzo ako pale. Nataka niwaambie huyu kijana hawezi tembea Kenya mzima akijitafutia kura, mseme mtarudisha kura kwa Kalonzo. Hapo ni no, hapo ni no.
project. Hiyo ni project.
Wacha niwaambie, na wakati utasema ati
Sifuna ni project.
Ni carpet.
Sifuna abak Kalonzo, nakwambia we Sifuna utaenda peke yako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Riggy G alituletea Ruto, wewe haukutuletea Ruto. Riggy G alituletea Ruto, akaambia Wakenya bottom up, tupatieni manifesto yenu bottom up. Unataka nini? Bottom up. Ajenda yenu nini? Bottom up. Saa hii sisi tukisema one term imekuwa ni dhambi. Kasongo must go imekuwa ni dhambi. Wacha wameze wembe, sisi bado tutasema tu one term. Wakisikia vibaya wameze wembe, wakisikia vizuri wajiunge na sisi. Wewe Sifuna haukutuletea Riggy G. Mwenye alituletea Riggy G ni huyu Riggy G alituletea Ruto, huyo ndiye atamtoa. Na kumtoa ni lazima atuwekelee Sifuna mbele kama bet. Beti yetu ni Sifuna. Wacha tuletee beti ingine, atukituletea beti ingine sisi tunachomoka nayo. Wacha Ruto apite katikati kama watermelon. Sio ati kutuambia sisi watu wa magharibi mwa Kenya tutakuwa tukiunga, tunaunga Wajaluo wanatupiga teke, tuunge Wakikuyu watupige teke.
Yeah, hiyo the best.
Raundi hii ni yetu, raundi hii ni yetu. Nataka nikuambie Sifuna, kaa ngangari kinoma, we ni mwanaume, tukuone kwa debe. Tunajua Ni watu wangapi wako nyuma yako. Tumejua ni watu wangapi wako nyuma yako. Tunakuhitaji kwa ballot box. La tatu, nimeona kijana yetu Murkomen, kazi imekushinda. Hata saa hii polisi wako na kibarua kikali sana kwako. Yaani wameshindwa, watafanya kazi ama wataenda na masharti yenye umewapatia. Sababu unapata nyinyi wenyewe ndio mmeleta hate speech na mnaambia polisi ama ma DCI washike wale watu wanaongea hate speech. Na mimi ningesema hivi, mtu wa kwanza kutoa hate speech Kenya mzima ni President Ruto. Wakati alipanda kwa gari juu, akatuambia hiyo sword yenye alipewa haikuwa ni kisu ya kuchonga viazi wala kukata sukuma. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Sijui kama hiyo sio hate speech, sijui hiyo mnaichukuliaje? Tukaiweka kando. Tukakuja kwa jambo lingine, akatuambia mambo ni matatu. La kwanza, ushikwe ufungwe jela. La pili, usafirishwe kutoka Kenya. La tatu, uende ahera. Nataka watu waendelee mahali. Hate speech ni gani? Hate speech hapo ni gani? Na nani alikuwa wa kwanza kutoa hiyo kitu? Tukuje kwa huyu mbunge wa Kapseret, Oscar Sudi. Wakati aliona mambo yatakuwa mabaya, alituambia hata Ruto asipopata kura mutaiba. Hiyo sio hate speech? Sio ya kufanya watu walale polling station wakingoja kura zao? Hiyo sio hate speech? Jambo la tatu, president ukaongezea, oh, hawa vijana juu wamezidi, wakikuja maandamano wapigwe risasi ya mguu. Tukashangaa ni nini baya. Murkomen akakuja karudia, hata wacha risasi ya mguu, wapigwe wauawe. Mbunge wa Belgut Koech akasema you must shoot and kill. Hawa watu hawajawahi chukuliwa Kenya. Tunawasikiza polepole, unatuambia hate speech. Huyu Riggy G akiongea mulimpeach yeye, hata mmemkaba koo, hawezi ingilia mahali popote, lakini akiongea tu kitu moja mmeanza kuhara. Si tulisema tutawasikiza? Riggy G ndiye alikulete. Sasa wewe na yeye mkianza matusi, tunawachanga uwanja ni wenyu, pambaneni. Kitu yenye ningependa kuambia ndugu yetu, baba yetu Kalonzo, hiki kizazi kinataka vijana. Wakati wa Pentagon mulikuwa hiyo squad yenye imekuwa Trans Nzoia. Yes, tutatafuta kwenyu wazee wa advice, but sio wazee wenye watabeberusha bendera kupigana na Kasongo. Uongo baya. Hata afadhali tusipige hiyo kura, hata afadhali tukae. Unafikiria kuanzia 2005 wakati Pentagon ilikuwa ni wakati huu ni miaka ngapi?
Ama imeenda.
Ni miaka ngapi kuanzia wakati huo?
Mama hajamaliza. Unajua unakimbia tu unaenda
Mtoto mwenye alizaliwa wakati wa Pentagon sahii amemaliza university.
unaenda unarudi unaenda watu wanakuvuka tu.
Sasa mnataka mniambie hizo miaka ni kidogo?
Ongea tuongea.
Eh,
Nataka nikuambie Riggy G, ukiwa na Kalonzo plus mzee Uhuru, kaeni kitako utupatie suluhisho
wewe unaenda tu.
Nikienda songo nikienda.
moja. Na kutangaza president wa opposition, tafadhali msitangaze saa hii, mngoje hapa Januari, wakati tumebakisha miezi 2 ya tatu bunge zivunjwe.
Ndio tu kama uniachie namba ni
Hatutaki mtoe saa hii. Hiyo ndio siri yetu.
Mkituletea hapo Januari, Februari, sasa hapo ndio watu watakuwa kizungumkuti, sababu mwezi wa tatu hapo mwisho kuelekea mwezi wa nne bunge itakuwa imevunjwa. Sasa wale wakubwa wenye wanasimama juu ya magari wataanza kujawa vitambi zimejaa, hata sijui ni mavi ama ni maji. Watakosa kitu yenye wataambia watu, watakosa kushindwa, waende kwa Sifuna ama waende kwa Ruto ama wakae independent ama wakae wapi. Musitoe siri yetu saa hii, musitangaze presidential candidate saa hii, wacheni kabisa. Jambo la mwisho ninaenda kwa ndugu zetu wa Nyanza. Although naongeanga kwa ndugu zetu wa Nyanza, watu wanaona ni kama vile nawachukia sana. Si wachukii, lakini kiazi kimoja kikioza kwa gunia ni viazi zote zimeharibika. Hakuna kiazi kizuri. Kiazi kimoja kikioza kwa gunia, viazi zote zimeharibika. Ndugu zetu, hata mimi kwanza nianze kupiga kura Kenya, sijawahi piga kura kwengine. Nimepiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Kura yangu yote imekuwa pale. Naangukanga tu na Raila Amolo Odinga. Hiyo kura yangu inaangukanga tu na yeye. Leo imefika wakati wa kurudisha mkono, na ambapo ndio wakati mumetukunia kwa mikono. Nataka niwaambie hivi, ni lesson tumejifunza, ni lesson tumejifunza kutoka kwenyu, na ndio maana unaona tunasema kijana yetu aende mpaka kwa ballot, asiunga mtu mkono, wacha apate kura mbili kwa ballot, tujue tulipata kura mbili. Tunajaribu kuunga watu mikono na hawatusaidii. Saa hii ndio hawa tulikuwanga marifari, linesmen, saa hii wao ndio wachezaji wa uwanja, wao ndio wamepewa matusi kututusi sisi jamii ya Waluhya. Wametumikia mbinu zote, wanajiita the government machineries, ambapo kuna ujinga mwingi wako nayo pale. Tuliambiwa ni maexpert. Expert wa gani wenye hata hawawezi kutengeneza kwao, watu wao wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hamuwezi fikiria. Kwa hiyo nyumba ya UDA mulienda ndani, kuna kitu inawagonganisha. Hata kama yes, Sifuna si Mjaluo, lakini yeye ndiye amekuwa akilidi hiyo chama. Mungefikiria mara mbili ndio mfukuze ndani. Naomba Mwenyezi Mungu kama anajua kuongea na president, wakati mtakuwa mmeshamaliza kupigana, mumegawanyika, hiyo nyumba ya huko awawachilie aende kwengine, mubaki sasa mkihangaika nyinyi ma expert. Asanteni sana na Mungu awabariki.